Tunapaza sauti kwa pamoja tukisema Morogoro ya soka inapaa kutoka daraja la chini hadi fursa za juu, na tutaendelea kuwainua vijana wetu kwa mpira ulio na maadili, nidhamu na ushindi wa kweli. Usiku wa tuzo si kumbukumbu, si tu bali ni kumbukumbu, lakini tunaamini kesho yetu itakuwa ya ushindi na bora zaidi hapa, na tutaamini tutakuwa na jambo kubwa zaidi kuliko leo. Hapa ni mwanzo, tunaanza, tunatarajia makubwa zaidi hapa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumaliza, sisi kama MDFA tuko tayari kushirikiana na serikali, TFF, wadhamini, vyombo vya habari na wadau mbalimbali. Kwa hiyo pia naomba nitumie nafasi hii, fursa hii kuweza kuwakaribisha wadau na wadhamini mbalimbali kwenye msimu wa 25-26 tuje tuwekeze kwenye ligi daraja la nne ili tuweze kuibua vipaji vingi zaidi ambavyo vitasaidia mkoa wetu, lakini itasaidia taifa kwa ujumla. Vyombo vya habari ambavyo vimeweza kupaisha sana ligi yetu ya ligi daraja la nne, na naamini katika mkoa huu ni sisi tu wilaya ya Morogoro mjini ndio tumecheza ligi daraja la nne. Naomba tujipigie makofi kusema kweli. Ndugu yangu.
Niwapongeze sana MDFA kwa shughuli hii. Mwanzo mgumu, lakini mmefanya vizuri. Sasa wengine tutaiga, kuiga sio mbaya, kama alivyosema mwenyekiti wangu hapa wa chama cha mpira Mvomero, anasema wataenda kuiga, lakini mtambue chama cha mpira cha Mvomero wako level ya juu. Maana timu yetu tumeipigania, tumelala kwenye majamvi nini mpaka timu yetu imerudi. Kwa kweli nimshukuru sana mwenyekiti wa chama cha mpira, nimeshirikiana naye mchana usiku, tukiungana na viongozi wa Mtibwa kwa mbinu zote za kininja, timu yetu imerudi. Kwa hiyo tuwapongeze chama cha mpira cha Mvomero. Tu kwa niaba ya chama cha mpira cha mkoa wa Morogoro niwashukuru sana MDFA, lakini pia niwashukuru Kits, tutaitoa pale ilipo, tutakwenda na wale watakaoanza ligi daraja la tatu, tutapata bingwa mkoa, atakwenda akirudi anakava nafasi ya Moro Kids, tunaondoka. Ndio hivyo tunaondoka, hakuna miujiza mingine. TFF hawezi kutoa timu ya chini wakaipeleka kwenye daraja ambalo si lake. Tumeelewa? Tushirikiane, sisi tutayachukua yale ya kwenu, tutayarusha pale juu ambapo panatakiwa.